Jogoo wa mchana.
Haya Jogoo, tupeleke Maendeleo Benki.
Haya ndio mambo mazuri ambayo yanapatikana sasa hivi Maendeleo Bank, kwa sababu wao wamekuja kukomboa vijana wengi sana ambao sasa hivi mtaani mmekaa hamna ajira, huenda labda vijana mmekata tamaa, nyumbani majukumu yamekuzidi, huna imani ya nafsi, lakini kupitia Maendeleo Bank inaweza kufanya wewe ukajiajiri mwenyewe Swebe Santana, na ukaepuka vile vishawishi vile kule mitaani.
Ndio. Ndio.
Vijana wengi sasa hivi wamekuwa wanaangamia angamia kule mitaani, uingia kwenye madawa, kuvutaji wa bangi, wizi, lakini kupitia Maendeleo unaweza kukwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukajiajiri mwenyewe kwa bajaji yako ambayo vigezo na masharti kuzingatiwa kabisa.
Ndio. Kwanza kufungua akaunti. Pili, ulipe 20%.
Cha pili lazima kwanza 20%. Lakini cha tatu lazima uwe na leseni ya udereva pamoja na namba ya kujisajili.
Hapo baadaye wanamaliza wao. Naenda kukopa mimi Maendeleo Benki.
Mambo mazuri sana kutoka Maendeleo Bank.
Naenda kukopa Maendeleo Benki.
Sawa, ngoja tuwika.
Naenda kukopa Maendeleo Benki.
Ulipe.
Maendeleo Benki mimi nitakuwa mgeni wenu. Muda wowote nitakuja hapo kwa ajili ya kukopa.
Baba jamani, mimi nachoka.
Na nitalipa na nitafungua akaunti hapo Maendeleo Benki.
Kaka uza mwamwa. Mzimie. Kaka bure huyu.
Namba wike basi.
Kaka bure kweli. Umenizimia hadi mimi nitawikaje?
Haya wike.
Kaka bure.
Wika hapa, wika hapa.
Kaka bure. Hebu nenda zako.
Anko wika hapo sale.
Nenda zako kaka bure huyu.
Sale wika baba, wika baba.
Anakulia muda huyo, shauri yako.
Kaka form 6 kweli huyu. Niwaambie tu, nipe sauti, sikie sauti yangu. Huyu kaka hapo sawa. Niwaambie tu Watanzania wazidi kuwakumbusha kwamba ile safari yetu kwenda kutembelea watoto yatima kule Msongora.
He.
Safari yetu ni Jumamosi hii. Kwa nazidi kusisitiza inshallah kwa Mwenyezi Mungu kila mtu ambaye amejaliwa kulingana na uwezo wake, iwe nguo, iwe vyakula, iwe nini. Tuzidi kuambia tu kwamba vilete hapa EFM kama unaona uko mbali, lakini pia mimi nitafuata chochote ambacho umejaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tupo kwenye mwezi wa kuchuma, mwezi ambao tunatakiwa tufanye sana mengi sana kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunaelekea Msongola.
Kwa hiyo inabidi tuwatolee hata hao pia wasiojiweza ili tuweze kujitengezea kadari nzuri kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amina, amina.
Inshallah. Mimi nataka kusema kitu kimoja kwenye Jogoo. Mwenyezi Mungu anapokuruzuku, anapokuwekea mkono wa baraka, Mwenyezi Mungu anapokujalia uwe umepata kazi, umepata mume mwenye wasifa, umepata biashara unafanya nzuri, jifunze sana kuwa na roho ya kaba. Jifunze kuwa na roho ya kaba. Kuna watu hamna roho ya kaba, kuna mtu umeropoka kama umerishwa usembe wa mganga.
Hey!
Kila unachokifanya maendeleo yako basi kila mtu ajue. Yaani kuna mtu mwingine uishi naye nyumba moja, ukae naye mtaa mmoja, lakini faili lako lote la maisha analo.
Analo yeye.
Kwa sababu tu nafsi yako imekuwa kuropoka lopoka, unalopoka lopoka kama vile umelishwa mafuta mawese, unavoropoka. Ifike mahala wakati kwamba Mungu anapokuonyesha mkono wa baraka, Mungu anapokujalia, hebu mrudishie Mwenyezi Mungu shukrani zake, mwambie amina rabbil alamin, Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi riziki hii ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Lakini Swebe, kuna watu ambao vifua vyao havina, ndio maana unashangaa maadui kwako kila siku wanaongezeka.
Fawaksha, fawaksha.
Unashangaa kila siku mambo yako ukijipita umevaa nguo kumbe mwenyewe mko mtupu, kwa sababu habari zako zote watu nje wanazo.
Aya.
Unajipa hasad.
Unajipa hasadi, watu wanaanza kukuchukia, machuki yasiyokuwa na sababu, la kwa sababu tu riski yako ambayo umeshindwa kuimiliki, kuitunza.
Alafu jambo lote la siri ndo linafanikiwa ujue.
Unaona vizuri? Nyamaza, nyamaza, mshukuru Allah alokuruzuku. Lakini kuna watu wengine unataka kumuonesha mtu kama wewe uko vipi, unataka kumuonesha mtu kama vile uko vipi.
Ni kweli.
Sidhani kama kila mtu angekuwa anasema mambo yake watu wangekuwa wanachekeana.
Kweli.
Lakini wewe mlopolopo, mwenye mdomo kama sungululu, nazungumza saizi, mwenye pua kama kinyonyo cha mtoto, ndio utapokuja kutafutiwa msumari wa jahazi, utapata kugongola kwenye kaburi, riziki zako zinapakatika.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu kuna mtu mwingine hatari mama, hatari huyo, ana ufundi wedding, hana wala ufundi washa hana, lakini hatari, mkono wake umekomaa kushika nyundo, kupigia enzie nyundo mama, kata kata kata.
Wewe unatusifia bwana wako anatupa milioni, mimi sipata hata shilingi 20,000.
Huyo mwenzio Sofia Amani bwana tu kumwambia vocha hii hapa 500 asubuhi hakuna. Afadhali vocha bwana kumwambia tu good morning baby message WhatsApp.
Hilo ulilosema hilo hata mimi jana limenikuta baada ya kutangaza matajiri wenzangu kama kina nani wale kina Bill Gates, si ndio matajiri wenzangu?
Ana.
Tulikaa kikao kwa ajili ya ile ndoa yake ya kuachika.
Ukarogwa au?
Jana rafiki yangu watu wamekuja nyumbani wamejaa mpaka foleni wana kila mmoja shida yake.
Unatumia msaada. Ndio hivyo ya kukutega. Kuna wakati ukinyamaza kimya, kuna wakati ukimshukuru Mwenyezi Mungu, kama wewe mtu wa kutoa, toa kwenye vitu vya msingi ambapo Mwenyezi Mungu atakuongezea zaidi, sio kukutilia hasada zaidi.
Hakika.
Kama wewe basi roho yako imeumbwa hauna ustamilivu, mengine wekaga mpaka, weka panzia kati kama vile mama mwenye chumba kimoja. Unaona vizuri? Huku baba huku na mama huku.
Watoto huku, baba na huku.
Lakini cha ajabu wewe umekuwa mtu wa kuropoka, umekuwa mtu usio, yaani mtu mwingine hadi ukivaa boxer mpya unajua unafunua nguo juu hivyo watu wapate kuona una boxer mpya.
Unapandisha hivi, unajipa kama una mipango kama unataka kutembekea.
Watu wapate kuona boxer mpya. Usiombe, ndio kama mwenye nyumba tena za kupanga, umepika leo kitoweo cha nyama, Allah amekujalia nyama, basi mama utapita na nyama, mama mfuko unaonekana mtaa mzima, mama leo mnakula kitoweo cha nyama. Vitu vingine vinakutafutia hasada kwenye maadui wanaongezeka. Unashangaa kila siku wewe mtu kuchukiwa, mema yako, afu kuna watu wengine wamekuwa sio kutoa ustamilivu. Neema haijafika, usharopoka.
Na safari ya Dubai next week.
Bado hata passport hujapata, hata immigration hawajakupatia passport.
Matokeo yake safari inabuma.
Safari imeguma wapi? Mtu anakwendea usiku tu, unapigwa kichomi cha kushoto nani Sofia. Unapigwa kichomi cha mwana ukome. Kichomi mambo kile mama baba bafu yangu baba.
Kila kikao unakaa hivi.
Unashangaa unaenda pale airport unaambiwa tafadhali una chano, unja chanjo, chanjo unakagua hadi ndui. Safari ya kutokaguliwa ndui unakagua hadi ndui, unaambiwa sio Mtanzania. Unaenda kufanya nini huko? Mambo ya ovyo kibao. Kumbe mwenyewe umeshajitia hasada. Unashangaa tu mimi mzee gari yangu iko njiani ndio inakuja iko kwenye maji. Mama gari uko kwenye maji mama, ndio boti inafanya bidu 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 bidu. Unaona vizuri?
Inabaki kwenye maji yenyewe.
Kwenye maji yenyewe halisi naelea mama, kama vile papa na nyangumi. Ifike wakati neema zetu au neema Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala wa Jalla Jalla Jalali anapokujalia, basi uone ustahimilivu wa kusema asante na kumshukuru yeye, kwa sababu yeye ndio alokuruzuku.
Wacha watu waone mafanikio wake.
Wacha wengine waone tu. Si ajabu jamani, mtu akikuona kwanza, mtu akikudharau ndio maadui wanapungua.
Na alafu mpatifu ajisifu, huonekana na watu.
Kabisa. Lakini wewe mwenye shepu kama bora samaki sasa ndio unavyozungumza mama. Kila ukipita sehemu mama na shepu yako bora samaki mama.
Mpasifu ajisifu.
Hivi mama mimi, hivi mama hivi, ilienda ikarudi, ilifanya hivi, ilifanya na bwana mtu na namiliki hatari wewe mume mtu. Nafanya watu wanampelekea maneno, wanampelekea mke wake wamjui bibi, wanamgugo.
Yule mume mtu ana hela.
Wanamdownload bibi mpaka mke anapatikana.
Wanamuupload.
Wana-upload mama, analetewa, anapelekewa salamu kama zilivyo. Bwana una habari umekalia nini makalio?
Kavu kavu.
Bibi mume wako anafikia nyumba fulani. Mume wako mama yuko kwa hesabu eti mama anakula chapati za maji mama, anakula chapati za mini mama pale hatari na maga sukari.
Na unga kama.
Na ula unga kamili. Mnashangaa mama siku mbili tatu baba watu mama muoni. Kama sponsor alikuwa kusomesha watoto wako mama shule mama wote wanarudi kayumba.
Karudi kwa mkewe.
Mjifunze, mjifunze kuwa na stamilivu.